إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يا معشر المسلمين، لكل قوم عيدا فهذا عيدنا. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza na kumwombea rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema likulli qaumin ida fahadha iduna, kila kaumu ya watu ina siku zao za kusherekea Eid, na hii ni Eid yetu. Lakini iduna takhtalifu an ayadi al-umma as-sabiqa wal-hadira, Eid yetu inatofautiana na Eid au sikukuu za umma zote zilizopita na zilizoko sasa hivi. Mila zote na dini zote zinatofautiana na Eid yetu. Eiduna tabda bitakbir والtasbih والتحميد والصلاة والموعظة وأعمال الصالحة. Eid yetu inaanza kwanza kwa kumshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa na kumtukuza na sala na mauidha, na inaendelea inafuatilizwa na amalu saliha, amali zilizokuwa njema na furaha, wafurahikie watu katika njia iliyokuwa sawa. Lakini Eid al-umam as-sabiqa wal-umam al-kafira tabda bil-khamr والزنا أو اللواط أو موسيقى أو غير ذلك وحلم جرا. Lakini Eid zilizopita katika umma zilizopita na umma uliokuwa huu ambao si wa Kiislamu kafiri, inaanza watu imma kwa kunywa pombe au kuzini au kufanya amali ya liwat au kusikiza music au kuanza kufanya maasi kila aina, kula haramu na kila aina maasi. Hii sio Eid yetu, bali ni haramu. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika miezi mitukufu, tuko katika mwezi wa Dhulhijja unafuatiwa na Muharram, miezi ambayo ni mitukufu. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii na katika masiku haya, kwa sababu inna alhasanati tudhaaf, katika miezi hii mema yanazidishiwa maradufu, thawabu zinakuwa kubwa zaidi. Allah anatupenda katika msimu, kila watu wana msimu wao, wavuvi wana msimu wao siku za mvua, watu wauza nguo wana siku zao siku za Ramadhani, watu wanaouza perfume wana simu zao. Na Waislamu Allah akakuwekea msimu wao ili tuwe na amali nyingi za khairi, ili tunapokufa tuwe na mizani zetu ziwe nzito. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Na katika aya nyingine katika sura Al-Mu'minun, waman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Hapana kitu kikubwa kabisa kabisa kama mtu siku anamaliza maisha yake mafupi hapa duniani ikawa mizani ya mema yake ni nzito. Na Allah anatutakia kwa makusudi kutokea siku hizi ili mizani ya mema yetu iwe nzito. Kwa hiyo tusije tukacheza, tusije tukachezea time, tusije tukaiacha kuichukua fursa hii tukamwabudu Allah ipasavyo. Ndugu zangu Waislamu, Eid hii ni Eid al-Akbar, Eid al-Adha ni Akbar, kwa sababu inaungana na ndugu zetu Waislamu kwenye ibada ya Hija. Eid hii ni siku nne. Eid al-Fitr siku moja. Inaanza siku nne toka siku ya leo Yawm an-Nahr, na siku nyingine tatu ayamu tashriq, siku ambazo huruhusiwi kufunga lakini huruhusiwi kufanya maasi vile vile. Eid hii inaungana na ndugu zetu waliokuwa hija, japokuwa mara hii kwa mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametunyima kwenda hija wengi wa watu. Sufyan Thauri Munia qiyamu layl limuddati 6 ashhuri limasi irtakaba. Sufyan Thauri alizuiliwa kuweza kuamka usiku, moja katika maulama wakubwa kabisa Sufyan Thauri, na katika chango kubwa kabisa, alizuiliwa kuamka usiku kwa sababu alifanya maasi. Maasi gani? Inasemekana alimuona mtu akatoa sadaka ikampitikia katika moyo wake kwamba murai anajionyesha. Moja katika mambo ambayo mtu anamumzilia riziki, yanamzuilia kufanya mambo ya khairi, yanazuiliwa vile vile Allah kumpa tawfik, ni kufanya maasi, inamuoshia na neema. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, in kunta fi ni'mati far'aa fa inna al-maasi tuzilu ni'am, ukiwa katika neema ichunge sana, hakika maasi inaondosha neema, inaondosha neema ya siha, inaondosha neema ya mali, inakuondosha neema ya kufanya ibada. Hii inaweza kuwa ni mtihani wa Allah ambao tupa ili turejee kwake, kwa sababu fisadi umedhihiri kila pahala, maasi yamedhihiri kila pahala. Dhahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri fasad, ufisadi wa kila aina, maasi kila aina, nchi kavu na katika bahari, lakini Allah anatupa mitihani liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, anawaonjesha ikawa yale ambayo walikuwa wakiyafanya, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi. Na hija hii si mara ya kwanza kufungwa, ni mara nyingi. Shatokezea kolera ikafungwa, sijui ugonjwa wa ndui ikafungwa, katokea vita ikafungwa, si mara ya kwanza. Wala watu wasiseme sijui njama za makafiri, sijui njama za nani, hamna njama. Wala wasilinganishe kwamba kwa sababu katika Euro 21 watu wamehudhuria mipira, kwa nini wasihudhurie haji? Hapana, hapana mlinganisho huo. Watu katika mpira wanahudhuria watu 60,000, hija ni watu milioni 3. Watu katika mipira wengine pengine wengi washakuwa shindano za vaccination, washakuwa vaccinated, washapigwa sindano za kuzuia maradhi. Kwa huwezi kufananisha na watu milioni 3. Kuchukua tahadhari katika dini ni ibada. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chueni tahadhari, ni ibada. Kwa hiyo asilinganishe mtu. Cha kusikitisha ni hili, lakini tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee maradhi haya yaliyokuweko na asizidi kama anavyozidi sasa hivi. Sasa hivi kuna tuna wimbi la tatu, wimbi la kwanza limekwisha, la pili, la tatu, na kuna wasiwasi la nne. Tumwombe Allah sana sana, tumwelekee atuondoshee maradhi haya na atuwafikishe kufanya mambo za kheri. Ndugu Waislamu, katika ibada hii ya hija na ibada hii ya Idi, sisi tunaungana na wenzetu wa hija ambao kidogo sasa hivi ni watu 60,000 wakaazi wa Saudia, lakini sisi tunaungana nao, na yote haya kwa sababu ya yale mambo ya Ibrahim alipofika, Nabii Ibrahim. Yote ibada hija, mazingatio nini Nabii Ibrahim imefika, na sisi tusome na sisi tufate kama alivyofanya Nabii Ibrahim. Katika mitihani mizito aliyopewa ni kuhama, hijra. Hapana mtihani kama mtu kuhama sehemu ambayo kazaliwa, kaishi, kazoea, akaenda pala pengine. Mtihani mkubwa sana, na ndio maana utakuta mtu anapoagana pale airport au bandarini, tutanalia ima anaondoka au anaondokewa au wote wawili, kwa sababu nzito sana. Nabii Ibrahim mara ya kwanza mdogo ilibidi amhame baba yake, mama yake, ndugu zake, kwa sababu ya kukimbia maasi wanaofanya kumshirikisha Allah. Mdogo kabisa, bali Allah kumwepusha na moto, wataka kumchoma moto, yuko mdogo. Kwa sababu gani? Anawakataza kumshirikisha Allah, anawakataza wasiabudu masanamu. Wakaambia wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Allah asema wakataka kumfanyia vitimbi wamue, lakini wakajalia Allah wao wamehasirika. Qalu unsuru alihatakum, wanusuruni hawa waungu wenu. Nabii Ibrahim wakaweka kama panda kutaka kumtia katika moto, bali walimtia Nabii Ibrahim wakati ana tayari ameshatiwa katika ile panda arushwe kwenye uwanja mkubwa kama wa zaidi.
Moto mkali sana. Wakamjia malaika wakamwambia tukusaidie nini? Alichojibu akaambia katika tafsiri ya Ahmad Zuhaili na tafsiri nyingi, akaambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosheleza Allah na kwake yeye namtegemea. Hajataka malaika, wameamrishwa waje, lakini still kamtegemea Allah. Madhali Allah anajua ninachokifanya cha haki, basi hasbi Allah wa ni'mal wakil. Na moja katika dhikri na dua muhimu sana sana sana, mtu anapofikwa na masaib au anasema hasbi Allah, Allah atanitosheleza kwamba ataniokoa, atanusuru, atanipa ninachokitaka cha kheri, na yeye ndio namtegemea, mbora kutegemea. Wakamrusha, anapaa, anaingia katikati ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa amri, qulna ya naru kuni bardan, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Akaamrisha moto uwe baridi, sio baridi awezi kufreeze kuganda, wa salaman, na salam kwa Nabii Ibrahim. Alipotoka akaona hawa si wa kukaa nao tena, akaondoka. Qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Hajui wapi anakwenda, hajui wapi, lakini anaacha maasi, hakubali kukaa na watu kumshirikisha Allah, anawaacha. Wakati anakwenda yuko peke yake, hajui wapi anakwenda, nani atakutana naye, vipi ataishi, lakini alikuwa na yaqeen madhali katika mstari wa Allah, Allah atamsaidia tu. Akaomba dua, basi ameshapoteza familia nzima ambayo inamshirikisha Allah, jamaa zake, wajomba zake, ami zake. Akasema rabbi habli min as-salihin, na kuomba unipe mtoto katika mtoto huyo awe katika watoto waja wema.